إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, miongoni mwa mambo ambayo yanahitajiwa kulindwa ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na isiongezwe chochote juu yake wala kupunguzwa na yeyote awavyo. Na hili haliwezi kupatikana isipokuwa watu kujitolea katika jambo la kuihudumia ilmu na kuitumikia, kuisoma na kuisomesha kwa mujibu wa mafunzo ya kitabu cha Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, kwa sababu wao masahaba wa Mtume alaihi salatu wassalam ndio walioipokea dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ghaddan tariya, ikiwa bado ni mbichi, haina kilicho cha ziada ndani yake wala haina mapungufu. Wakajifunza sheria kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wakaichukua kama ilivyo na kuielezea katika umma. Na itakiwa katika kila zama wapatikane watu wa kuilinda sheria hii isichafuliwe na yeyote, na yeyote atakayeingiza mkono wake katika kuiharibu sheria ya Allah Jalla wa Ala na kuongeza chochote katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa akemewe ili dini ya Allah ibaki ikiwa safi. Na huo ni msingi wa Allah ameuweka katika Qur'an, wakadhalika nufassilu alayat, na kama hivyo tunazipambanua ayat, tunaziweka wazi aya za Allah Jalla wa Ala, walitastabina sabilul mujrimin, na ili iwe wazi njia ya watu waovu. Allah subhanahu wa ta'ala amezipambanua ayat, ziko wazi, ili kila atakayeingiza uovu wowote katika sheria awekwe wazi, na wazungumzaji ni watu watakaoisoma sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, arraddu ala almukhalifin, kuwarejesha katika usawa watu waliokhalifu sheria Allah subhanahu wa ta'ala, min usuli hadhihi ad-da'wati al-mubaraka, ni miongoni mwa misingi mikuu ya da'wa hii aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walioshikamana nayo maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kuwaraddi watu wa batil ni katika misingi mikubwa, ili liyahlika man halaka an bayyina.
Aangamie mwenye kuangamia, lakini kwa ubainifu, ashajua kwamba hii ndio haki na hii ni batil. Aamue kwa sababu ya kutopenda dini kwake afuate batil. Wa yahya man hayya an bayyina, nawe hai aliye hai lakini juu ya ubainifu, ashafahamu kwamba hii ni haki na hii ni batil, nikiingia huku nitakuwa nimeiuza dini yangu. Ndugu zangu Waislamu, laula rudud laqala man shaa ma shaa, lau kama si rad kuwarejesha watu katika usawa watu wa batil, angesema anayetaka anachokitaka. Leo mtu angeota ndoto akaja mimbari hapa, unajua jana nimemuota Mtume swalla sallam akiniambia kadha wa kadha, alafu akaweka ni sheria. Na huyu akasema mimi nimepewa wahi bana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nimeambiwa kadha wa kadha. Kila mtu angesema analolitaka, lakini wakipatikana watu wasawasawa wa kuwanyoosha watu kama hawa, ijapokuwa wale wanaoambiwa haki hali ya kuwa wanakusudia inad, hawako tayari kurudi katika usawa, lakini ma'dhiratan ila rabbikum wala'allahum yattaqun, ni kwa ajili ya kutaka udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusiye tukaonekana hatukuibainisha haki, na huenda wao wakamcha Allah jalla wa ala. Na mtu anapofanyiwa rad sio lazima akubali yeye kwamba bana mimi nimesalim amri, isipokuwa ni kwa ajili ya kuiokoa jamii ya Waislamu, wimbi la watu ambao wanamsikiliza mtu yule na kumfuata na kuamini kwamba yuko katika usawa, hali ya kuwa ni mtu wa batil. Na tukiwafanyia raddi watu wa batil, hatujali watu wa mitandaoni, watu ambao wameshavurugwa akili zao, pengine mtu kavuta bangi huko au kaja na pombe zake kalewa, anza kuandika kadha wa kadha, nyinyi hivi na hivi, mawahabi si makatoliki, si mawahabi watu wa motoni. Hatuwajali watu hawa, sema watakavyosema, lakini tutaibainisha haki. Hata kama atatokea mtu mmoja kaikubali haki hiyo, ni bora kwetu sisi kuliko ngamia mwekundu, kuliko kitu chochote cha thamani. Na ndivyo alivyoambia Ali radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah kumuongoza mtu mmoja kupitia wewe ni bora kwako wewe kuliko kupata ngamia mwekundu. Ayuhannasu ibadallah, msingi huu wa kurejesha watu katika usawa wamesimama nao ahlus sunnati wal jamaa qadima wa haditha. Kila anayejaribu kuingiza batili zake katika dini anarejeshwa katika usawa, na msingi huu ukipingwa na watu wakauacha, dini itaharibika. Na sisi tuamini kwamba dini ndio rasilimali yetu kuu, kama alivyosema al-Imam al-Qahtani rahimahullah ta'ala, ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi, dini ndiyo rasilimali, shikamana nayo. Fadaya'uhu min a'zami al-khusrani, kuipoteza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hasara zilizokuwa kubwa. Afadhali upate hasara ya kila kitu, lakini sio uiache dini yako. Ayuha nasu ibadallah, tulieleza katika khutba iliyopita kwamba watu watakapoacha msingi wa kusoma dini yao na kuitumikia dini yao, watakuja watu ambao ni juhali, watu watafanya kuwa ni viongozi wao, watu wajinga. Takhadha an-nasu ru'usan juhala faaftau bighairi ilmin fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Miongoni mwa wapotoshaji ambao wanawapotosha watu kuiachana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kushikamana batil, ni shekhe mmoja aitwaye Shekhe Yusuf Diwani. Leo nitataja mtu kwa jina ili watu wapate ibra, mazingatio. Madamu tunamsema kwa haki na tutaulizwa mbele za Allah jalla wa ala yale tunayemsema, si tunamsema wala hatujali wasemaji watakaosema. Unajua ungemfuata yeye, mbona hatufati? Unajua ungemnasihi kwanza yeye, mbona yeye hatunasihi kwanza sisi? Yule bana ni mtu mpotevu na anawapoteza watu katika njia sawa sawa, na watu wanamsikiliza. Sasa sisi tumeamua kumjibu shubuhati zake alizokuwa nazo katika jambo la istiwa'u Allah subhanahu wa ta'ala ala arshi, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake. Jambo hili analipotosha kwa muda mrefu na kuwajengea watu fikra ya kwamba Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao wao wanawaita mawahabi, wao Mungu wao amekaa huko juu ya arshi na wamemtia viungo, hawa ni mujassima, kwa sababu mtia viungo Allah subhanahu wa ta'ala, na akadai madai mengi mpaka akafika hatua ya kutukufurisha sisi kwamba sisi ni makatoliki au mazayuni wa kiwahabi.
Mara nyingi akisema hivi.
Kama ni itikadi ya Kikristo, basi Mazayuni yote hawa wakiwahabi na kelele zao na sauti zao za mwangwi, wote hawa ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo.
Ni Wakristo
Kwa hiyo tunaposema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, wala hatuna tatizo kabisa, wala hatubahatishi.
na tubahatishi
Habari zenu tunazo.
tunazo
Uwahabi ni tawi la Kikatoliki katika hali za namna hiyo.
Sasa biidhnillah, mimi nimeamua kuingia naye mjadala, na mjadala huu ni lazima ajibu hoja. Akishindwa amtafute shekhe yeyote mwenye fikra kama zake amsaidie kujibu, na ajibu hoja kwa ilmu na bayina, na alete hoja zake za wazi. Na sisi insha Allah tutamradi katika khutba tatu. Ya kwanza ni hii na itakayofuatia na baada itakayofuatia. Akiendelea kuleta inadi yake tutaendelea naye biidhnillah mpaka anyamaze na watu wajue, au ifikie hatua watu wajue kwamba tunachokizungumza ndiyo haki na bwana Yusuf Diwani katika batil. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kulifuatilia jambo la watu wanaopinga uluullah subhanahu wa ta'ala, kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala, niligundua kwamba hawatoki nje ya hoja nne. Watu hawa hoja zao zinatoka sehemu nne. Sehemu ya kwanza, ima watatumia watu munharifun, maulama waliopinda kuiacha njia sawa na kuingia katika batil ya kwamba Allah hayuko juu ya arsh. Watawatumia maulama hao, utasikia wakitaja wanawataja hao, au wanawatumia ulama katika alusunna lakini waliopata zaigh, waliopata kupinda kuiacha njia hii ya kuthibitisha ulu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya zama ima walizoishi na kutofikiwa na baina ya wazi, wakapata zaigh katika hili na wakaiacha njia ya salafu salih. Au watatumia akili zao katika kujadili nusus, wakatanguliza akili zao katika ufahamu, wakaacha ufahamu wa salafu salih. Au watatumia hadithi za kutunga na hadithi za uongo, wala hawajali katika hilo. Kwa hiyo mkimsikia Sheikh Yusuf Diwani anazungumza, hatoki nje ya hizi sehemu nne. Ima watumie hawa wanawachuoni waliopinda, au wanachuoni katika Ahlus-Sunna lakini walipata zaid katika hilo, au anatumia akili zake anaacha ufahamu wa salafu salih, au atatumia hadithi ambazo ni dhaifu. Na yote hata natarajia kuja nayo yeye, na inshallah tutamjibu katika kila hoja atakayoileta na shubha atakayoleta muda wa kuwa inahitajika kujibiwa. Ndugu zangu Waislamu, sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunathibitisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu alivyozithibitisha yeye mwenyewe katika nafsi yake, na tunamkanushia alichokikanushia nafsi yake au kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatuzidi katika hilo wala kupunguza. Lakini chukueni kaida kwamba sifatullah subhanahu wa ta'ala taliqu bijalalihi, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zinalingana utukufu wake Allah jalla wa ala. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akijisifia na sifa ya ulu, usije ukadhani kwamba kuwa kwake Allah jalla wa ala juu ni kama wewe ulivyo juu ya mimbari hapa au ulivyo juu ya kiti, ukafananisha hivyo katika akili yako kwamba tukisema Allah yuko juu basi atakuwa Allah amekaa kama mimi nilivyokaa hapa kwenye mimbar au nilivyosimama hapa kwenye mimbar. Hilo achana nalo katika akili yako, wala usilidhanie, kwa sababu sifa zake Allah jalla wa ala zinalingana na utukufu wake. Sasa hawa mabwana walipoona tunasema kwamba Allah yuko juu ya arsh, wao wakadhani kwamba tunadai kwamba Allah amekaa juu ya arsh au kaiegemea arsh au kaitegemea hiyo arsh. Lakini mimi naamini Waislamu wote mliokusanyika hapa, ikiwa hamjachafuliwa akili zenu ziko salama kwa mujibu wa maumbile aliyoumbia nayo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila chenye kuzaliwa, mwanadamu anayezaliwa huzaliwa juu ya maumbile salama ya Uislamu. Waharibifu ni wazazi au wanaokuja kumlea mtoto huyo. Fa abawahu yuhawidani, wazee wake ndio wanaomfanya kuwa Myahudi mtoto huyo, au yunasirani, au wanamfanya kuwa Mnasara, au yumajisanihi, au wanamfanya kuwa Mmajusi. Lakini asli yake maumbile yake yako salama. Nyinyi leo mkiulizwa Allah yuko wapi, mtasema Allah yuko juu. Hayo ndio maumbile ya mwanadamu aliyesalimika akili yake, awe Muislamu awe kafiri, awe hajinasibishi na dini yoyote.
Atakwambia Allah yuko juu. Kumuuliza Mwenyezi Mungu yuko wapi, akwambia Mwenyezi Mungu yuko juu. Na huu ni mtihani nakupeni. Nenda kawakusanya watoto wako wote ulionao kuanzia miaka 4, 7, 8 hapa, waulize Mungu yuko wapi, atakwambia Mwenyezi Mungu yuko juu, bila kupepesa jicho wala kuhitajia ushahidi wowote. Sasa Bwana Yusuf Diwani anataka kuwatoa watu katika maumbile yao salama, kuwapeleka katika inhiraf, upotevu alioitakidi yeye baada ya kusoma vitabu vya Ahlul Kalam na mafalasifa mbalimbali, akaja na fikra hii ya kwamba Allahu mawjudun bila makani, Allah yupo pasi na mahala, Allah yupo lakini hana mahala popote. Hii itikadi inaashiria kwamba hana mola wake, hakuna mola anayemwabudu. Ikiwa Allah yupo lakini hana mahala, basi hakuna mola anayemwabudu yeye. Ameyasema maneno haya akiwa anamjibu shekhe mmoja ambaye sina haja ya kumtaja, aliyekuwa anakithibitisha uluullah subhanahu wa ta'ala. Shida yangu ni maneno yake aliyatumia.
Allahu maujudun bila makan, Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu katika hali za namna hiyo.
Shekhe huyu, Shekhe Yusuf Diwani, Allah tuongoze sisi na yeye, katika maneno aliyasema alikuwa akimchallenge yule shekhe aliposema katika kauli ya Allah jalla wa ala katika suratu Ghafir, Allah jalla wa ala anasema waqala fir'aunu ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab. Na akasema Fir'aun, ewe Haman, nijengee mimi jengo refu, la'alli ablughu al-asbab, huenda mimi nikazifikia njia. Njia gani? Asbab as-samawati, njia za mbinguni. Fa attali'a ila ilahi Musa, ili nichomozee kwa Mungu wa Musa, huyo muabudiwa wa Musa huyo nikamuone huyo. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, lakini mimi namdhania huyu Musa huyu ni muongo, namdhania huyu Musa ni muongo. Jambo la ajabu la kushangaza kwa shekhe huyu, nitampatiliza katika baadhi ya nukat. Kwanza, sijajua kwamba hajui hiyo Qur'ani au ameteleza, lakini kateleza sehemu tatu katika aya moja, kateleza sehemu mbili. Sehemu ya kwanza akasema wa inni la adhunnuhu kadhiban, hivyo hivyo nilivyosema, tamsikilizisha insha Allah katika mazungumzo yake, wa inni la adhunnuhu kadhiban,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala fir'aunu ya Hamanu ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbaba asbaba as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiban wa inni la adhunnuhu kadhiban
sawa sawa ni wa inni la adhunnuhu kadhiba. Kisha akasema wakadhalika zuyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda an sabilin,
wakadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda an sabili wa sudda an sabili.
sawa sawa yasoma wasudda anis sabil, sio wasudda an sabili, akakosea katika hilo. Na akaisoma aya katika suratu Ash-Shu'ara akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, asema hivyo, na anaangalia kwenye karatasi zake anasema wa rabbu abaikumul ula,
Lakini kisha akasema tena katika surati Shu'ara akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, rabbukum wa rabbu abaikumul ula.
sasa wa rabbu abaikumul awwalin. Sasa sijajua asoma msahafu gani anaosoma Sheikh yule, Sheikh Yusuf Diwani. Haya tuyache haya kwa sababu si malengo yetu rasmi, lakini afahamu kwamba mpatiza haya kwa sababu wao wanasema mawahabi hawajui kusoma, mawahabi hawajui lugha.
Ni watu wa ovyo ovyo, ilmu wenyewe hawana, alafu wanabebeshwa kuwa ndio wenye ilmu. Namna ambavyo Zayuni la Kiwahabi linavyopotosha ki ilmu, yani ilmu inakwenda kulia, lenyewe linakwenda kushoto. Ndivyo walivyo katika hali za namna hii.
Yeye akosea lugha ya Kiarabu ambayo Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj. Allah subhanahu wa ta'ala aisifia Qur'ani hiyo. Sheikh Yusuf Diwani katika jumla ya maneno yake aliyozungumza anasema Sheikh huyu, Allah muongoze, atuongoze sisi kadhalika. Jumla ya maneno yake anasema sisi tunaitakidi kuwa Firauna ni bora kuliko yule asiyeamini kuwa Allah yuko juu. Kwa maana sisi Ahlusunna As-salafiyun au ahlus sunnati wal jamaa ambao anawaita mawahabi, tunaamini kwamba, tunaitakidi kwamba Firauna ni bora kuliko yule asiyeamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu,
Nimesikia gwiji hili la Kiwahabi lenyewe linasema ya kwamba Firauni ana ilmu na ana maarifa makubwa na ni bora kuliko yule ambaye asiyejua kuwa Mwenyezi Mungu yupo mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Firauni anatambua kuwa Mwenyezi Mungu yupo mbinguni. Basi kwa hilo Firauni kawa bora, kawa ni afqahu kuliko yule ambaye anayesema Mungu hayupo mbinguni. Yani Allahu maujudun bila makan, Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu katika hali za namna hiyo.
kwa sababu alimtaka huyo Firauna, kwa sababu alimtaka Haman amjengee ngazi au jengo refu ili akamuone huyo Mungu wa Musa yupoje, maumbile yake, mazingira yake, yupoje katika hali za namna hiyo, kwa sababu kizungumza sema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo sisi tuamini hivyo.
Yani Firauni anaamini kwamba Mungu yupo mbinguni na anamtaka Hamana amtengenezee ngazi aende mbinguni. Sababu ya yeye kwenda mbinguni ni nini? Kumuona Mungu wa Musa yupoje, maumbile yake, mazingira yake yapoje, katika hali za namna hiyo.
Kisha akasema hii kauli ya Firauna ndio kauli wanayosema mawahabi, akiwemo Wahabi huyu na genge lake zima. Wanadai, anasema wanadai kuwa kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu, yuko mbinguni katika hali za namna hiyo. Hawa watu lugha zao ni ndogo mno, na ndiyo maana wamekuwa na akida za kiajabu ajabu. Kwa hiyo ukimuona mtu anakwambia Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, fahamu mtu huyo ana akida za Firauna au ana akida ya Firauna. Ni akida yeye na akida ya Firauna ni akida moja katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana, au hiyo ni hatari sana. Akazungumza maneno kama haya,
Hii kauli ya Firauni ndio kauli wanayosema mawahabi, akiwemo Wahabi huyu na genge lake zima, wanadai na kudhani kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni katika hali za namna. Hawa watu lugha zao ni ndogo mno, na ndio maana wamekuwa na akida za kiajabu ajabu. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote anakuambia kwamba yeye anaamini Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, fahamu mtu huyo akida yake na akida ya Firauni ni akida moja katika hali za namna hiyo. Ni hatari sana,
kisha akaanza kuleta maneno ya al-Imam Fakhruddin Razi, akaanza kunukuu maneno yake akiwaradi Ahlus Sunnah wal Jamaa katika msimamo huo.
ni hatari sana. Twende tukamtazame bwana mkubwa katika tafsiri yake bwana mkubwa Fakhruddin Ar-Razi. Katika tafsiri Ar-Razi, mwamba huyu anasema nini katika hali za namna hiyo?
Sasa bwana huyu inatakiwa fahamu kwamba hakuna Ahlus Sunnah hata mmoja al-Jamaa aliyedai kwamba Allah yuko mbinguni, yani ndani ya mbingu. Hakuna huyu, na kama yupo athibitishe. Sisi tunadai kwamba Allah yuko juu, yuko juu ya arsh. Na kilichomchanganya huyu bwana, kwanza kabisa huyo Fakhruddin Razi amefariki mwaka 606. Sheikh Fakhruddin Razi amefariki mwaka 606. Ni katika maulama wa ahlul kalam walioathirika na falsafa, wakawa wanawazulia ahlus sunna na wakaleta ufahamu ambao si ufahamu wa salafu salih. Hilo linatakiwa mlifahamu. Na amepata zaigh ya hali ya juu katika al-asma wa sifat, sifa za Allah jalla wa ala. Ukimsikia wanamtaja huyu Fakhruddin Razi, amezipindisha sifa za Allah jalla wa ala. Miongoni mwa hizo ni sifatul ulu, sifa ya kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutumia akili yake akazichallenge hoja za Ahlus-Sunna, lakini zura wa kadhiba. Sasa huyu bwana ndiye anayemtegemea. Kwanza huyu si katika salafu saleh, amefariki mwaka 606, na kila mwanachuoni nitakayemtaja hapa nitataja amefariki mwaka gani biidhnillah. Sasa huyu anapomtumia huyu ni makosa, inatakiwa watumie salafu waliotangulia.
Bila kuwazulia, kwa sanadi zilizo sahihi kwamba fulani kasema hivi, akalithibitisha hili tunalolidai, na hakuna katika salaf aliyethibitisha madai yake bwana Sheikh Yusuf Diwani. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tufahamu kwamba adilla zilizokuja katika kuthibitisha kuwa Allah jalla wala yuko juu ziko nyingi, lakini nitazitaja mimi dalili tatu tu, yani aya tatu takriban ndizo nitakazozitaja, kisha nitaja hadithi moja na akwali mbalimbali za wanachuoni insha Allah. Namuomba Allah aniafikishe. Ya kwanza nayoanza nayo, naanza na maneno yake alipostadili na aya faattali'a ila ilahi Musa ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati faattali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Firauna anamwambia Haman kwamba nijengee mimi jengo refu ili nisifikie njia za mbinguni, ili nichomozee kwa Mungu wa Musa huyu anayemwabudu Musa, lakini mimi namdhania Musa ni muongo. Kwanza hapa inatakiwa mtu mwenye akili timamu kama Yusufu Diwani ajiulize maswali. Kwa nini Firaun aseme wa inni la adhunnuhu kadhiba? Kwani Musa alikuwa akidai nini mpaka aseme wa inni la adhunnuhu kadhiba? Bila shaka Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa akidai kwamba Mola wake anayemwabudu yuko juu. Kwa hiyo Firaun anataka apitie zile njia za kufika huko juu kwa Musa alayhi salam, na sio kwamba anadai kwamba Allah yuko ndani ya mbingu. Yeye anataka ajue huyo Mungu ambaye yuko juu, nipite katika njia za mbingu mpaka nimchomozee huyo Mungu wa Musa alayhi salatu wassalam. Sikiliza salaf na wanawachuoni waliotangulia walioelewa aya hii. Al-Imam As-Sabuni rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadith anasema wa akhbara subhanahu an Fir'aun al-la'in, na ameelezea Allah aliyakuwa ametukuka kuhusu Fir'aun al-la'in, annahu qala li Haman, kwamba alisema kumwambia Haman, ibni li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Kisha akasema rahimahullah, wa innama qala dhalik, na kwa hakika pana vingine amesema hivyo Firauna li'annahu sami'a Musa, kwa sababu yeye alimsikia Musa alayhi salam yadhkuru anna rabbahu fi samaa, akitaja kwamba Mola wake yuko juu. Firauna aliyasema haya kwa sababu alimsikia Musa akimlingania kwamba Mola wangu yuko juu. Ala tara ila qawli, hivi huoni we bwana diwani juu ya kauli ya Allah jalla wala aliposema alipomuelezea Firaun, wa inni la adhunnuhu kadhiba, yani fi qawlihi, anakusudia Firauna katika kauli yake, inna fi samai ilahan, hakika huko juu kuna muabudiwa ambaye ni muabudiwa Musa alayhi salatu wassalam na wafuasi wake. Ndio maana Firaun akasema wa inni la adhunnuhu kadhiba. Huyo al-Imam amefariki mwaka 449. Na mwingine al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala, Imam al-Mufassirin. Imam al-Mufassirin anasema katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni la adhunnuhu kadhiba, yaqul, anasema Allah jalla wa ala kumuelezea Firaun, wa inni la adhunnu Musa kadhiban fima yaqulu wa yad'i min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumuelezea Firaun namna alivyokuwa akichallenge hoja za Nabiiullah Musa alayhi salam kwa kudai kwake kwamba Allah yuko juu. Kwa hiyo Firaun anamwambia inni la adhunnu Musa kadhiban fima yaqulu wa yad'i, mimi namdhania Musa kwa ni muongo katika yale anayoyasema na kuyadai, min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina, kwamba yeye huko juu ana Mola huko juu ambaye amemtuma kwetu sisi. Huyo ni al-Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake akitafsiri aya hii. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba maimamu wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa na wengineo wako wengi, na inshallah tutazitaja katika kauli mbalimbali za kulithibitisha hili. Tumeanza na hawa kwa kumjibu katika aya hii kwamba ile wa inni la adhunnu kadhiba, Firauna alimkusudia Musa vile anavyomlingania kwamba Mola wangu yuko juu, anamdhania kwamba ni muongo. Kwa hiyo anataka afike katika njia za mbingu akachomozee kwa Mungu huyo wa Musa alayhi salatu wassalam.
Ndugu zangu Waislamu, aya nyingine Allah anatuambia Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arsh. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ghayruhu min al-mufassirin wanasema istawa bimaana ala wartafa. Istiwa maana yake ni ala wartafa, amekuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana sahihi ya salafu salih. Amma stawla, hiyo siyo tafsiri ya Ahlusunnati wal Jamaa, ni sio tafsiri ya Ahlusunnati wal Jamaa. Imetoka kwa Mkristo mmoja ambaye kwanza hayakubali maneno yake mbele za Waislamu wala hayafanyi kuwa ni ushahidi. Aliposema Mkristo huyo istawa Bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin au damin mihraqi, ameitawalia Bishri Iraq pasi na upanga wala damu yenye kumwagwa. Wakachukua maneno ya Mkristo huyo Al-Akhtalu, Ghiyath bin Ghawth Al-Akhtalu, huyo ndiye aliyekuja na maneno haya akawapa nguvu kina Sheikh Yusuf Diwani. Sasa wewe Sheikh Yusuf Diwani, dini yako waichukua kwa Wakristo? Haya maneno inatakiwa ayaangalie sawa sawa. Amekuja na uzushi wa kuwabadilisha watu watoka katika maumbile ya Uislamu aliyoumba naye Allah Jalla wa Ala kuwapeleka katika fikra za kikafiri, na wamewakufurisha wanawachuoni wenye kudai kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala la makana lahu au Allah Jalla wa Ala mawjudun bila makan. Wote hawa ni sawasawa, wanaweka katika kapu moja kama itikadi aliyokuwa nayo Sheikh Yusuf Diwani. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah.